Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watizamaji wa kipindi chetu Imani na Ramadhani, ikiwa sasa tunaelekea kipindi namba 8. Kipindi namba 7 tulimaliza sahaba Saidna Abubakar, Saidna Umar bin Khattab, na tulimwona namna alivyo, rai zake zilivyokuwa zinakubalika, ushujaa wake tumeuona vile vile. Leo tunaye khalifa huyu wa tatu ambaye ni Saidna Uthman bin Affan. Mwenyezi Mungu yeye kampa umri wa kiasi kwamba yeye alikamata ukhalifa kwa muda mrefu zaidi. Utatueleza muda huo. Naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameji anasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi ya Hamza Zubair Rijal. Tumefungua kipindi, tumetoa na utangulizi mfupi. Sasa tutamtizama Saidna Uthman, na Saidna Uthman naweza kusema kwamba tukiitaja ile tarehe history, kama tunasoma sisi watu wa historia, pale kutoka kwa Bwana Mtume mpaka kufika kwake yeye, ndo kivumbi kinaanza.
Naam.
Kivumbi kinaanza, tunakwenda nacho mpaka hivi sasa hivi. Tuanze kumjua yeye ni nani kwanza, tumsome yeye ni nani, twende kidogo kidogo mpaka tukione hicho kivumbi. Tayeb.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha Imani na Ramadhani, kipindi namba 8, katika kumzungumza khalifa wa tatu Saidina Uthman ibn Affan. Swala kuwa Saidina Uthman ni nani? Saidina Uthman yeye ni katika Makuraishi, katika Bani Umayya, ambaye na yeye nasaba yake inakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika babu yake Qusay bin Kilab.
Oh, sawa.
Na Saidina Uthman bin Affan kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 5. Kwa hiyo kazaliwa takriban mwaka wa 6 kutokea tukio la kuvunjwa Al-Kaaba na tembo wale wa Abraha.
Abraham.
Na tokea ujana wake au kukulia kwake alikuwa ni mtu ambaye kajihifadhi na mambo mengi, mambo ya kusema uongo, mambo ya kuiba, mambo ya kunywa pombe, mambo mengi ambayo alikuwa yuko mbali nayo. Na rafiki yake wa karibu alikuwa ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Na hata Uislamu ulipofika na Saidina Abubakar baada ya kusilimu tu, ikawa mtu wa tano aliyosilimu katika hisabu ni Saidina Uthman. Na yeye Saidina Uthman kasilimu kwa Saidina Abubakar, hakusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Oh, okay.
Yeye kasilimu kwa Saidina Abubakar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Uthman aliposa kwa mtoto wake, akamwozesha mtoto wake Ruqayya, akaishi naye tokea kabla ya utume mpaka kupewa utume, akaendelea naye mpaka kufika vita vya Badri. Vita vya Badri vinafika, Saidina Uthman hakuweza kwenda vitani sababu alikuwa akimshughulikia mke wake, alikuwa akiumwa. Na ilipokuja habari sasa ya kuwa Waislamu wameshinda, ndo muda ule ule akafariki Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Ruqayya.
Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Ummu Kulthum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuozesha Ruqayya, palikuwa pana msemo unasemwa pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ruqayya, na kuozesha mtu ambaye amefanana na baba yako na amefanana na babu yako Ibrahim. Na ikawa inasemwa pale katika watu ambaye mume na mke walikuwa wazuri sana, ilikuwa Saidina Uthman na mkewe Sayyidatina Ruqayya. Kwa hiyo
Hebu nirudie tena hapa, sijapapata hapa.
ulikuwa ni msemo unasemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alisema. Alienda mtu kule akaenda kuangaza angaza, aliporudi akamwambia, wewe umeonaje? Akaambia, sijawahi kuona mume na mke wazuri kama Uthman kuwa ni mume na mke kuwa ni Ruqayya.
Ruqayya, tayib.
Kwa hiyo Sayyidatina Ruqayya amekufa katika ile ile wakati wa vita vya Badri vilivyoisha, akafariki kwa Madina, na Ummu Kulthum kaishi na Saidina Uthman mpaka mwaka wa 9. Mwaka wa 9 Hijri akafariki Umm Kulthum. Baadaye Sayyidina Uthman kaoa wake wengine.
Kwa hivyo Ruqayya ndo alikwenda naye huko Abisinia,
Naam, ndo alikwenda naye Habasha mara zote mbili, shafahamu, na ndo alihama naye kuja naye Madina, na akaja akafariki Madina.
Habash, Madina na Madina.
Kwa hiyo Umm Kulthum kaja kumwolea Madina baadaye.
Unajua hapa kuna kitu kimoja tu tunaposoma hii tarehe inakuwa patamu sana.
Naam.
Nasema kuna kile lugha ya Kiswahili nasikia masahaba wakisema alikuwa ana kisukumi, maana yake watoto wawili wote wanamfia mikononi mwake.
Naam, naam. Na Mtume alisema ningekuwa naye watatu alipokufa Umm Kulthum, manake Mtume yupo, akasema leo ungekuwa naye watatu pia angekuozesha.
Lakini ndio kuonyesha kwamba hana kisukumi.
Naam, naam.
Allahu akbar.
Naam.
Na ile sifa alokuja akaitoa alipokuwa yeye na Ruqayya.
Naam.
Allahu akbar. Tayib. Sasa tuje, unajua tunazungumza kila mara, napenda kusema katika vipindi vyetu hivi vya imani na Ramadhani, tunakatakata, tunataka kupata mtu kwamba tukimaliza kile kipindi uwe umeweza kukamata vitu.
Naam. Ndio.
Sasa tuende safari sasa ile ya hijra mbili za kutoka Maka kwenda Habashi, Abisinia, ambazo zote mbili kenda.
Naam. Naam.
Hebu tuizungumze hii kwa kiasi fulani.
Safari hii yatosheleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akieleza, akasema kuwa hakuwahi mtu kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kufanya hijra baada ya Lut, kwa wakati wa Lut aliyofuatia ni Uthman ibn Affan na mkewe, na yeye ndo sahaba wa kwanza kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pamoja na mkewe.
Allahu Akbar.
Na ile safari ya mwanzo alivyotoka ni yeye tu alikuwa na mkewe, wengine wote hawakuwa na wake zao, ni yeye tu alikuwa na mkewe.
Najua hii nukta muhimu sana. Hii ni nukta muhimu sana kwamba hajamwacha nyuma, kamchukua.
Naam. Naam. Naam.
Twende. Tayib.
Na safari ile tumewahi kueleza huku nyuma wakati wa katika tulivyoeleza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hijra ya kwanza ilivyokuwa na idadi ya watu kwa ile hijra ya mwanzo ilikuwa wanaume 12, wanawake 5 au 8. Baadaye ikaja kwa wanaume 73 takriban na wanawake 18. Kwa hiyo safari ile ni kuonyesha walipoenda mara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia nendeni mara ya kwanza, wakaenda, kisha wakarudi kabla ya Mtume kwenda zake Madina.
Madina.
Waliporudi kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaenda tena Madina akamwambia tena, ilipokuwa maudhi yamezidi, na Sayyidina Uthman alikuwa ni mmoja ambaye kapata maudhi kwa ami zake, kwa jamaa zake walikuwa ni makafiri, walikuwa wakimwadhibu Sayyidina Uthman, wakimfungia, wakimnyima chakula, wakimpiga Sayyidina Uthman, baada ya kuwa yeye sasa kashadhihirisha ule Uislamu wake. Naam.
Kwa hivyo hapa tunapata kumwona Sayyidina Uthmani ni mtu aina gani.
Naam.
Hapa kidogo tu tulishamuona mtu aina gani yeye, namna alivyoanza yale maisha yake, yeye na Sayyidina Abubakar bin Siddiq, kusilimu kwake, mtu namba 5 tu kama ulivyotueleza.
Naam. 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 Naam.
Tunaona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuyakata yale maneno naweza kuita kijinga jinga ambayo tunapenda sisi kuyasema.
Naam.
Mtu vipi atakuwa na kisukumi?
Naam.
Hapa Mtume anavunja kabisa, anasema lau ningekuwa na watatu ningempa, ningempa.
Ningempa. Naam.
Maneno makubwa sana.
Naam.
Sasa tutizame yeye kama ni Sayyidina Abubakar, kati ya wale waliokwenda Abisinia Habash mara mbili, tupe ufafanuzi juu ya hili.
Naam.
Zikenda mara mbili, hebu tupe ufafanuzi kipi wamegusia kidogo, kipi kinachomfanya yeye akubali zote mbili ende?
Ndio. Ndio.
Umesema kapigwa sana, lakini lazima kuna na ziada vile vile.
Ziada kuwa yeye ana jukumu la mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa ataendelea kubakia pale madam anapata yeye maudhi, inaonekana na maudhi atakuja na kwa mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha, sababu Mtume alitoa amri kuwa kila ambaye anaweza kuhama kwenda Habasha aende. Kwa hiyo pia inaonekana pia alikuwa ni mtu ambaye ikitoka amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ilikuwa hana pingawizi.
Arudi nyuma, arudi nyuma.
Naam.
Tayib, tayib, tayib. Hapa sasa tunamuona kwamba Huku mbele tunapokwenda tutakuja kuona mambo mengine yasitushughulishe, lakini tumtizame huko alikotoka na kila hatua tunazokwenda.
Naam. Naam. Naam.
Mimi ningependa katika ile hijra yao ya pili. Sasa hapa kuna Saidina Jafar, sio?
Naam, naam.
Hebu tupe kidogo hapa, gusa gusa, gusa gusa.
Saidina Jaafar ndo alikuwa kiongozi ambao walimchagua wao baada ya kufika kule.
Tayeb.
Alipokuja Amr ibn al-As na Abdullah ibn Rubai'a, yeye alipokuja kule wakadai kwa yule Najashi, kwa hawa bana wamekuja na dini mpya na hivi na vile. Kwa hiyo wao wakamchagua Jaafar awe ndio msemaji. Kwa hiyo Saidina Jaafar akazungumza na kumweleza yule Najashi, kwa sisi tulikuwa ni watu tulikuwa katika ujahilia, tulikuwa sisi mwenye nguvu anampiga aliyekuwa dhaifu, kwa sababu ilikuwa hata riba yao namna ilivyoanza utumwa kwao, ukiangalia utumwa umeanza kutokana na riba, kwa sababu ilikuwa mtu anakopa pesa kwa tajiri, mfano anakopa shilingi 1000, anaambiwa riba yake ukirejesha ni 1700, 1800. Maanake riba ni zaidi ya nusu ya ile pesa. Kwa hiyo anaposhindwa yule mtu kurejesha, anaambiwa ulete, kama una mnyama utalipa mnyama, sina mnyama anaambiwa mlete mwanao awe mtumwa.
Sawa sawa.
Kwa hii ilikuwa ni hali ambayo inaonyesha namna gani pia wale watumwa walivyopatikana. Kwa bwana wewe huwezi kulipa hii, basi itabidi ulete mtumwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha riba, kwa sababu riba haileti isipokuwa madhara. Hakuna manufaa katika riba. Iwe mtu afanye atakavyofanya, atoe hoja atakayotoa, riba haina manufaa, ina madhara tu.
Tunaona hata mataifa wanapokopa na wanakopa kwa riba, tunaona maisha katika taifa mbalimbali yanapokuwa magumu.
Naam.
Sasa Uislamu umetuongoza kwamba tuepukane na riba.
Na riba, naam.
Tayib, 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 tayib. Sasa unajua hapa vile vile linakuja swala, Sayyidina Uthmani mkubwa kwa umri, Sayyidina Uthmani kaoa pale nyumbani
Naam. Ndio.
kwa Mtume.
Ndio.
Ilikuwaje asiwe yeye ndo msemaji kwa Najashi, akawa Sayyidina Jafar mdogo tu.
Naam. Sawa sawa. Swali zuri sana. Lakini Saidina Uthman alikuwa si mzungumzaji.
Oh.
Kuzungumza mbele za watu, kuzungumza, alikuwa ni mtu wa haya sana.
Oh. Sahihi, sahihi.
Alikuwa ni mtu mwenye haya, kwa hiyo si msemaji. Na katika Uislamu, huu ndio uzuri wa Uislamu, ndio uliofanya watu wengi kuingia katika Uislamu sababu hiyo.
Ndio.
Kwa kila mtu anapewa nafasi yake, hakuna ubaguzi.
Ndio.
Ushafahamu, watu wote wako sawa. India, Uislamu ulipofika katika moja ya nchi ambao wamesilimu watu wengi sana. Uislamu ulipofika India, sababu moja iliyowafanya wale waliokuwa makafiri kuingia katika Uislamu, moja ya sababu ilikuwa hiyo, kwa sababu wao mabaniani, pamoja na kuwa wao ni kitu kimoja, rangi moja, kabila moja, kila kitu kimoja, lakini wanatofautiana, wana makabila yao wanatofautiana. Kuna makabila matukufu na kuna makabila ambayo hao wanafanyishwa kazi za kipuzipuzi, kazi.
Maisha yao.
Aiwa. Sasa hawa hata wakienda kule katika ile majumba yao ya ibada, akiwepo huyu mtukufu, huyo hana haki ya kuingia ule.
Na akiingia huko
Sasa ilipokuja Uislamu wakagundua, aliyekuwa mtumwa, aliyekuwa bwana, aliyekuwa rais, aliyekuwa nani, wote mstari mmoja.
ni ukombozi kwao kao.
Na anayefika mwanzo wakati wa ibada ndiye anayetangulia, hatangulizwi mtu.
Tayeb, tayeb. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni jambo kubwa linalowavutia haraka sana Uislamu. Kwa hiyo hata Saidina Uthman pamoja na kuwa alikuwa ni karibu, ye hivi ye vile, lakini kwa sababu Saidina Jaafar alikuwa na ufasaha wa kusema, alikuwa ni mzungumzaji mzuri, ushafahamu bwana. Na tayari Saidina Jaafar maana yake ukichukulia ni kijana, kwa hiyo yeye muda wote yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia mtu aliyekaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kuna mambo ya ziada.
Tayari anafahamu.
Saidina Uthman alikuwa ni mfanyabiashara upande mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ndio yale yale ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar kakaa na Mtume sana, lakini ukimfananisha na Saidina Abi Huraira kakaa naye kwa muda mchache, lakini kakaa sana kwa sababu ilikuwa hana kazi nyingine ile kukaa na Mtume.
Mtume, ndio. Miaka 4 Mtume, naam. Miaka 4 yake ilikuwa mizito.
Hiyo minne ni sawasawa na mingi waliokaa wengine.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Mshafahamu? Saidina Ali vile vile alikuwa, kila mmoja alikuwa na nafasi yake. Na hapo ni kuonyesha Saidina Uthman hakufanya hasira kwa bwana mimi ndio mkubwa mimi niende, la,
Na hakuna popote katika tunaposoma kwamba alinuna au nini.
La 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 kabisa.
Tayib, tayib.
Haya ni mambo yetu sisi tu tunanuna, lakini masahaba wao hawana habari hizo kabisa.
Tayib.
Naam.
Unajua umegusia nukta moja, sijui wengi kama wanaijua.
Mm.
Katika ile India na namna walivyoingia Uislamu ina tarehe nzito sana, ina tarehe nzito sana.
Mm. Mm. Naam.
Na hata hapa Zanzibar ilipotakiwa tuwe na Chief Kadhi na tulipotakiwa ule mtaala manhaji iingizwe katika sisi skuli zetu za kisekula, mkoloni aliwatuma watu waende India, kwa mfano ule Waislamu walivyokuwa namna walivyojipanga, wende Sudan, wende na Nigeria.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa watu wetu walipokwenda katika maeneo haya matatu, ndipo walichokipata kitu, na ndipo tukapata Chief Kadhi tangu wakati huo, na tukapata ile nini manhaji ikaingizwa katika skuli, ambao sisi skuli zamani darasa la mwanzo likiitwa Quran class, husomi chochote, unafundishwa kusali, kutia udhu, lakini tumeyapata kutoka kule.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua, unapoisoma tarehe ya Uislamu India, ichukue Taj Mahal tu, haisemeki.
Mm.
Huko siko, twende kwengine. Tunaelezwa kuna kitu tunaelezwa, kuna wakfu wa kisima aliweka yeye, na tunaambiwa upo mpaka kipo mpaka hivi sasa.
Naam. Mm. Naam.
Hebu tupe maelezo.
Naam. Kuna kisima Mtume sallallahu alaihi wasallam, palikuwa kuna kisima panaitwa Rauma.
Tayib. Aha.
Kisima hicho kilikuwa kinasimamiwa na mtu ambaye ilikuwa watu wakitaka kwenda kuchota inabidi walipe pesa pale, si bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote atakayenunua kisima hichi basi atapata pepo.
Mm.
Saidina Uthman akafanya jitihada, akatafuta pesa, akakinunua kile kisima, akakifanya wakfu kwa ajili ya Waislamu wote.
Mm.
Na kisima kile kiko mpaka hivi leo na kinafanya kazi na watu wanapata maji na kinatumika.
Mm.
Si kama ndo hakifanyi kazi, kinatumika na kipo hicho kisima mpaka sasa hivi Madina kipo na watu wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mm.
Na hivi karibuni wizara, nasemekana wizara ya Saudia imeiachia usimamizi watu binafsi kisima kile katika kugawa majukumu yao watu binafsi, ili waweze kukisimamia kwa zaidi na kuwapatia watu maji, na maji kinatoa mpaka leo.
Ah. Ah. Ndio. Mm. Allahu Akbar.
Naam. Kwa hiyo hii ni wakfu iliyokuwa ina miaka 1400 na naam.
Tayib, tayib, naam. Ukiutizama Uislamu
Naam.
kule Maka kule kulikuwa ni mateso tu, lakini mambo tofauti yalitokea ni Mtume yuko Madina.
Mm. Naam. Madina, naam.
Kule kulikuwa tunazungumza mateso tu, ameni watu wamehama, lakini tunapokuja kupata mambo kama haya tuko Madina.
Naam. Mm. Madina, naam.
Na mimi huzungumza kwamba hata hivi sasa unapoingia Madina na ukatoka Madina ukaingia Maka, unaziona tofauti.
Mm. Naam. Mm. Maka, naam. Tofauti, naam.
Wale watu wa Madina namna walivyo na watu wa Maka namna walivyo.
Wa Maka. Naam, sahihi.
Na sasa tunaambiwa yeye ndo khalifa ambaye alidumu kwa muda mrefu
Mm. Mm.
kiasi 12 amepata, na Sayyidina Umar ndo alomfuatia apata 10.
Naam. Miaka 10. Naam.
Sasa hebu tusimame hapa tuueleze ukhalifa wake, mchango wake, twende kidogo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Maana tumesema imani na Ramadhani. Hapa tulipofika, yule ambaye anatusikiliza kisha kuwa na ameyameza bila hata kuandika kwenye karatasi, na ndo tunajaribu kukitengeneza kipindi kiwe katika mfumo huu.
Mm. Naam.
Tayib.
Ukhalifa wa Saidina Uthmani umeanza pale ambapo Saidina Umar alipoanza kuumwa. Kuanza kuumwa baada ya kuchomwa na Abu Lu'lu'a, yeye akawaita masahaba ambao ni ashara al-mubashirin waliobakia sita, akawaita akatoa wasia wake kuwa nitakapoondoka mie basi wakae watu sita hawa wamchague katika wao khalifa, na mwanangu Abdullah bin Umar kazi yake ni kuwepo shahidi tu, asiseme kitu, hana ruhusa kusema kitu, yeye ashuhudie tu kwa hili jambo limefanyika.
Lolo Majus.
Kwa hiyo Saidina Umar alipokufa, wakakaa masahaba Na rai ilikuwa ikienda zaidi kwa Saidina Abdurrahman bin Auf kwa upande mmoja, lakini baadaye watu wengi wakawa wanavutika zaidi na Saidina Uthmani kwa mambo mengi aliyokuwa nayo, cha Mungu wake, ukaribu wake na mambo mengi. Mwisho wa siku ndo wakamteua yeye. Kwa hiyo kwanza wale mbai mwanzo ni wale walikopo pale, watu sita wale wakambai Saidina Uthman, kisha akatoka Saidina Ali yumo wote.
Sayyidina Ali alikuwemo? Nakuuliza hivyo, nataka tu alikuweko.
Saidina Ali yumo, wote wale kuanzia Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, na ni Saad na Saidi na nani na Talha na wote wapo, na Saidina Ali yumo.
Tayeb.
Kwa hiyo wakambai pale.
Tayeb.
Na hii ni kuonyesha pia kwa upande wa Saidina Ali alikuwa hana tamaa ya ukubwa, kwa sababu Saidina Ali, kwa sababu watu wengi wakizungumza wakati wa Saidina Abubakar wanasema alikuwa ni haki ni Saidina Ali. Saidina Ali alikuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya kwenye batili. Kwa hiyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ikiwa Saidina Ali kwa ilmu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamfahamu Mtume na mambo anayosema Mtume, ingekuwa ishara ambayo ikatoa Mtume kwa baada yake awe Saidina Ali, asingekubali Saidina Ali, asingenyamaza
Kwamba mimi nimeshaambiwa ndo nikamate mimi.
na asingepinga mtu. Nani angekuwa na ubavu wa kupinga mbele yake? Lakini Saidina Ali kafuata vile ambavyo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuingia katika ugomvi kusema bwana mimi ndo nastahiki, mie ndo hivi, mie ndo hata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kachukua Saidina Abubakar, kaja Saidina tena akashirikiana nao katika yote. Na tutakuja kuona katika Saidina Uthman ana mchango mkubwa Saidina Ali katika kumkinga Saidina Uthman mpaka kuja kuuliwa. Saidina Ali ana mchango mkubwa sana. Tunafahamu bwana. Kwa hiyo Saidina Uthman bin Affan akachaguliwa kuwa ndo khalifa. Sasa hapa pia kuna nukta muhimu lazima tuiguse ili kwanza tujenge ukhalifa wake.
Tayeb.
Tufahamu kuwa Saidina Uthmani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, Saidina Uthman ana miaka 58. Ongeza miaka miwili ya Saidina Abubakar 60.
60,
Ongeza miaka 10 ya Saidina Umar 70.
73, 70, 70, 70.
Miaka 70 tayari unategemea mtu anashika uongozi.
Kachoka. Kachoka.
Sasa hichi ni kipengele muhimu sana. Watu wengi wanamtia lawamani Saidina Uthmani.
Maanake wanasema hata hawa wazungu kuweka kiegezo kwamba umri wa kustaafu 60 wamekichukua huku katika Uislamu, kwa sababu ukishafika 60 shapindukia. Wewe ukikuweko kazini mara unasikia umesinzia, mara unajisikia umechoka.
Na
Na sasa yeye anakamata ukhalifa akiwa na umri wa miaka 70.
ana miaka 70,
Tayeb. Kwa hivyo amekamata ukhalifa katika umri mkubwa sana.
kubwa sana.
Tayeb.
Maanake sasa hivi wewe hapo una 69, 70 ushafika.
Hapana, 70.
Sasa hebu jikadirie wewe, tukupe urahisi hapa. Vikao vingi utavikimbia.
Na ndani ya vikao nasinzia. Tayeb.
Ushafahamu bana?
Ndio.
Sasa hii ni nukta muhimu tuichukue kama ni kigezo cha kumtetea Saidina Uthman, kwa sababu watu wengi wanamtia kwenye lawama moja kwa moja bila kuangalia nafasi yake.
Ndio.
Kashika ukhalifa na miaka 70, kakaa katika ukhalifa miaka 12, 82 hizo miaka 82. Sasa hivi ukimtafuta mzee wa miaka 82 basi anaendeshwa kwenye wheelchair.
Maanake tusisahau kwamba ile miaka yake, ule umri 70, kapambana na kishindo cha kuhaji kwenda kule, kapambana na kishindo cha kuonewa, kuteswa, alafu anakwekwa katika ukhalifa mpaka anamaliza ukhalifa yake miaka 82. Umri mkubwa, umri mkubwa.
Sana. Naam.
Huu umri nao vile vile unatakiwa uwe unafanyiwa tafsiri, unafanyiwa tafsiri. Unajua kuna kitu kimoja Ustadh Mustafa, unaona nukta kama hii peke yake unampa mtu aandike risala yake katika baccalaureate au hata katika magister, kwamba anayechukua umri mbalimbali, anaanza hapa, anapanda juu, anakwenda kwa mitume, anakuja zake.
Naam. Naam.
Wala hatutaki kwenda huku katika sekula, huku kwetu tu. Maanake ukiutizama umri Tuende zetu kwa Nabii Nuh, tulichambua vizuri sana katika suala la nini la umri, sio?
Naam. Naam, naam.
Sasa tunamkuta yeye anamaliza maisha yake na hajamaliza kwa njia ya urahisi akiwa na miaka 82.
Naam.
Tuendelee tugaregare, lakini naona bora tupumzike kidogo,
Naam. Naam.
tuoshe koo kidogo kwa kupata glasi mbili za juisi, alafu tuendelee. Tunarudi pale pale, tupo katika kumwelezea Sayyidina Uthman bin Affan na tunamzungumzia katika ukhalifa wake, na tumeona kwamba anaingia katika kukamata madaraka, uongozi, hatusemi madaraka, kwetu ni uongozi.
Mm.
Anakamata uongozi miaka 70, anamalizia 82, maanake angepata 18 tu basi anakwenda kule kwa Nabii Nuhu kule.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Tuendelee na tuendelee na
Naam. Kwa hiyo Saidina Uthman kama tulivyosema, baada ya kuingia katika ukhalifa, akaingia katika ukhalifa kama walivyoingia kina Saidina Umar na Saidina Abubakar, kuangalia mambo ya Waislamu, kuendeleza futuhati alizoziendeleza Saidina Umar alipoziishia, nafahamu bana, katika masala ya kufungua miji mbalimbali mpaka kufikia miji mingi sana aliyoifungua Saidina Uthman.
ndio tayeb.
Vile vile kafungua miji mingi sana. Ukiangalia katika miji Azerbaijani, Armenia, Qubrus ambayo sasa hivi ndio Cyprus.
Cyprus.
Ushafahamu, miji mingi kafungua na Uislamu katawanyika mpaka kufika huku kwetu Afrika, na Afrika sehemu za Libya, zote hizi zimeingia Uislamu wakati tena, na futuhati zilizopatikana Afrika haikuwa kwa mara moja, ilipiganwa, karudi tena, wakaenda tena, wakaongeza wakaongeza. Na katika mambo yaliyoelezwa kuwa Afrika kulikuwa na watu wengi sana, kwa hiyo hata yale majeshi ilikuwa lazima warudi kwanza, wajipange tena, waende tena. Unafahamu bwana?
Na alikuwa wako shimali tu wakati shimali
Ehe, huko hawajaja huko. Huku kwetu Afrika Mashariki hakuna, wala huku kusini chini haijapokelewa, ni huko huko juu juu, ushafahamu bana, ndo walipoishia
mashariki hakuna, hajafika kwa mashariki. Na wako Masri, wako Jazair, wako Maghrib, wako Mauritania, Libya na Tunisia.
Jazair, Libya, mpaka Libya huko wamefika. Huku ndo sehemu sana walizofika, huku chini huku la, ushafahamu bana.
Tayeb.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya kazi aliyoifanya Saidina Uthman katika ukhalifa wake, na ukhalifa wake ulikuwa unaenda mwanzo ulikuwa ukienda kwa wepesi kwa kawaida, na watu walifurahika sana ukhalifa wake kwa sababu Saidina Umar alikuwa mkali sana. Sasa kuondoka Saidina Umar kuja Saidina Uthman mtu mpole, watu wengi wali.
Sasa tunapumua sisi.
Lakini sasa hapo Saidina Uthmani ukigawa miaka 12, miaka 6 ya mwanzo takriban imekwenda vizuri, lakini kufuatia miaka 6 iliyofuatia hapo yalianza mambo mengi ambayo yalikuwa na mitihani ndani yake, ambayo Mtume alikuwa ashaeleza kwa yatatokea mambo kama hayo. Na Saidina Uthmani alikuwa na hoja zake kwa upande wake, likiwemo kwanza jambo la kuwatawalisha jamaa zake. Sehemu nyingi aliwaweka jamaa zake, na sehemu alikuwepo baadhi ya watu akawatoa akawaweka jamaa zake, ambapo alipoulizwa akasema kuwa hii ni nafasi hata kina Saidina Abubakar walikuwa wanayo, lakini hawakuitumia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia yeye kampa nafasi sehemu nyingi Saidina Ali, jamaa yake bwana, fahamu, kafanya mambo ya kuwapa wale watu wa karibu. Fahamu.
Unajua ustadhi,
Naam, naam.
sisi hiki kipindi madhumuni yetu kuelimisha. Kipindi hichi si kugombanisha wala kuzua tafaruku.
Naam. Naam.
Tujaribu kuyaeleza yale matokeo, halafu mwisho tutatoa kuachia yule mtizamaji.
Mm. Mm.
Sisi hatutoleta conclusion, tutamwachia yule mtizamaji yeye yeah, maanake hili neno la kizungu anapenda kulitumia na ukisoma katika tarehe ya Sayyidina Uthmani ndo utaliona neno hili, kama hata wewe unapata msamiati unaupata kutokea kwake yeye, wanaita nepotism ya unaona, yani ule wa unyumbani na una athari mbaya sana, lakini kama ulivyosema yatukuja na hoja.
Mm. Mtizamaji, naam. Mm. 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 Eh. Eh. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuendelee. Sahihi.
Kwa hiyo kuendelea hali ile, unajua unapofanya jambo na ukishakuwa kiongozi, Unaweza kuwa usione mbali, uone ya karibu, lakini kumbe wanajenga watu sasa chuki.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa watu wakaanza kujenga chuki na chuki ikaanza kuzidi, kwa sababu Saidina Uthman alikuwa na mawaqif na baadhi ya masahaba, akiwemo sahaba Saidina Abi Dharr al-Ghifari.
Mm.
Saidina Abi Dharr al-Ghifari.
Aha.
Saidina Abi Dharr alikuwepo kule kwa Muawiya, na Muawiya ilikuwa tayari dunia ishamvaa na dunia ishakuwa kubwa, watu hivi na hivi.
Mm. Mm. Ndio.
Saidina Abi Dharr alikuwa ni sahaba ambaye kaishi katika zuhd, katika udarweshi.
Mhm. Udarweshi.
Sasa alipoona kuwa mali zinavyofanyika, watu mavazi makubwa makubwa, katika mavyakula israfu na nini, ikawa anazungumza na kuwa nasih, bwana we wacheni mambo yenu haya, bora hizi mnazotumia ovyo wapeni maskini, na anazungumza yale kwa haki,
Wakati huu Muawiya yeye ni gavana.
yeye ni kafara.
Aha, tayib.
Shafahamu bwana. Ikaendelea ile hali, mwisho Muawiya akamshtaki kwa Saidina Uthman.
Mhm.
Saidina Uthman akamwambia mwache aje Madina, mlete Madina. Saidina Abi Dharr akaja Madina. Kuja Madina akakuta hali inafanana na kule kiasi fulani.
Mm.
Akaanza tena kusema. Saidina Uthman akamwita akamfahamisha, akamwambia kweli unayosema, lakini mimi siwezi kuwaamrisha watu kufanya zuhdi. Jambo la zuhdi ni ucha Mungu, sio amri. Kwa hiyo siwezi nikamwambia watu bwana msifanye, mimi naweza kuwa nasih.
Mm. Mm.
Saidina Abi Dharr alivyoona vile akamwambia basi mimi naomba ruhusa nitoke nje ya Madina nikakae. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abi Dharr, akamwambia kuwa utakuja kuishi peke yako na utakufa peke yako, lakini siku ya Kiyama utafufuliwa umma mzima wewe. Kwa hiyo Saidina na
Ustadhi, ngoja usiende pete. Nukta muhimu sana, hebu irudie. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam
alikuwa akishamwambia Abi Dharr, alimbashiria Abi Dharr kuwa bwana, itafika wakati utakuja kuishi peke yako na utakufa peke yako, lakini siku ya Kiyama utafufuliwa kuwa ni umma.
anabashiri vipi tupokuwa. Aha. Tayib. Mm. Kwa hivyo hapa ndo mambo yanaanza hapa.
Kwa hiyo Abi Dharr akamwambia Saidina Uthman, nipe ruhusa mie kwa maneno ya Mtume, wacha mimi nikakae nje ya Madina.
Mm. Mm. Mm.
Akampa ruhusa, akaenda kukaa pahala panaitwa Rabadha, akajenga kimsikiti chake cha kiasi, akawa anaishi pale peke yake. Lakini Saidina Uthman alikuwa amempangia gharama zake, chakula chake anapelekewa.
Mm. Mm.
Sasa hii ilikuwa ni mawqif ambayo watu walikuwa washajenga kitu. Mshafahamu bana. Mawqif nyingine ilikuwa baina ya Saad ibn Abi Waqas ambaye yeye alikuwa ni governor vile vile, baadaye akapelekwa mwingine, sikumbuki jina lake, Allahumma salli ala Muhammad, sikumbuki.
Mm.
Almuhimu, alipokwenda kule pakatokea mzozo baina yao watu wawili hawa. Huyu Saidina Saad ibn Abi Waqas alikopa pesa kwa mwenzake, ilipofika wakati wa kulipa akashindwa kulipa.
Mm.
Yule bwana katika kumdai ikawa
Mm. Uvuta nkuvute
mvutano pale, mwisho Saidina Uthman akamuuzulu Saidina Saad, akamwachia uongozi yule mwingine.
mwenye kudai.
Kwa Saidina Saad.
Mhm.
Sasa hii pia ilikuwa ni mawqif. Kulikuwa na mawqif vile vile ya Saidina Ammar ibn Yasir. Sasa hao wote ni masahaba ambao tayari walikuwa na misimamo yao katika uchamungu na ni watu ambao wameishi katika udarweshi.
Ndio. Mm.
Sasa ukiangalia kuanzia wakati wa Saidina Umar tayari Uislamu ule umetanuka mbali sana, na miji mingine tayari ni miji ya kifalme, Baghdadi, wapi Sham, hiyo miji mingine Qubrus na nini, ni miji ambayo tayari ina mamali na nini.
Ulivyoenea. Tayeb. Mm. Mm. Mm.
Anapoenda gavana yoyote anavutika na hali ya kule, tofauti huku Madina watu wanavyoishi, ushafahamu bana.
Ah, ndio. Ndio.
Sasa kulikuwa kuna masahaba tayari kwa hali ile wanavyoikuta wanaona
Dunia inawavuta.
wanakumbuka aya za Qur'ani, wanakumbuka hadithi za Mtume, wanakumbuka mambo mengi na Mtume kaeleza mengi.
Mm.
Almuhimu, ukhalifa wake ukaendelea hali hiyo, na miaka 6 ya mwisho ya Saidina Uthman katika ukhalifa wake ndipo mashaka yakazidi.
Mhm.
Sasa katika kuzidi mashaka, sehemu moja ambayo Saidina Uthman alimweka mtu, alimtoa mtu akamweka jamaa yake, shafahamu bana, ambaye anaitwa Abdullah ibn Abi Amir. Huyu bwana alipomweka pale Ibn Abi Sarh, huyu bwana alikuwa hodari, lakini alikuwa na mashaka. Katika mashaka yake alifanya mambo mengi. Katika mambo ambayo inapokelewa katika riwaya kuwa aliwahi kuswalisha swala hali ya kuwa kidogo kashapiga mambo, Akakosea baadhi ya aya.
Sisi hapo kwa kuficha sasa akanywa toba.
Sasa alipomaliza, alipogeuka, akawaambia vipi nikuzidishieni? Tukashtuka. Haikutosha, ikatokea jambo akamua mtu. Sasa watu wa pale wakaja kwa Saidina Uthman, bwana we mtu wako kuna hivi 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 hivi.
Kwa khalifa Tayeb.
Sasa Saidina Uthman alikuwa na jambo moja ambayo alikuwa hachukui action pale pale. Ushafahamu bwana?
Tofauti tunapomsoma Saidna Umar na mwanawe.
Saidina Umar hana maskhara.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Saidina Umar hakuna mchezo. Saidina Umar ilikuwa jambo likitokea hapo hapo. Manake hata wakati mmoja, wakati wa vita, wakati wa Saidina Abubakar, alitoka mtu wakati ilikuwa Saidina Khalid bin Walid alipokuwa katika vile kupigana na watu walioritadi, alipoenda katika nini moja kupigana na Malik ibn Nawira. Huyo bwana alipofika Saidina Khalid, ilikuwa wakati ule kutaka kujua kama upande wa pili hawa bado ni Waislamu au sio, wanaambiwa waadhini. Sasa alipoambia mara tatu, bwana tusikie adhana, dhihirisheni adhana. Sasa mmoja katika wanajeshi wake shawishi akaenda kwa Saidina Abubakar kushtaki kwa bwana, mimi nilisikia adhana na upepo unavuma wakati huo mimi, lakini nilisikia, lakini yule bwana Khalid kafanya hivi, mwisho akamuua yule Malik. Haikutosha, akamuoa na mkewe, kumsingizia kwa Saidina Khalid anamtaka mkewe.
Mkewe.
Unaona? Saidina Umar akavutika, akataka kuhukumu na akamwambia Saidina Abubakar, basi muuzulu Khalid. Saidina Abubakar akaweka msemo akasema hapana. Akasema kwanza ni kosa kwa wewe umeacha jeshi lako umekuja hapa, hili ni kosa. Utakujaje bila idhini ya amiri wako?
Umeliacha jeshi kule.
La pili, sisi tuko huku, Khalid yuko kule, mambo yanayotokea kule wao wanajua zaidi kuliko sisi, masafa ni mbali sana, siwezi kumsikiliza huyu mtu mmoja. Akaambia rudi. Kwa hiyo hapo ni funzo Saidina Umar naye akalipata. Lakini sasa Saidina Umar alikuwa na mawaqifu zake yeye katika pahala pengine. Tufahamu?
Unajua hapo hapo kidogo sita.
Naam.
Hivi vipindi vyetu hivi bwana, tutakwenda zaidi ya Ramadhani. Itabidi katikati tubadilishe jina. Manake tutabidi tufike wakati Khalid na Saidna Umar bin Khattab.
Naam. Naam.
Ushafahamu?
Naam.
Hapa tumegusa tu na vipi Khalid mwisho anakubali, na vipi hoja za Saidna Umar, na vipi maadui wa Kiislamu walipopata kichochoro ya kupita.
Naam. Naam.
Na tuendelee. Hii sasa tunaitizama ile miaka ya mwisho, sita ya mwisho.
Naam. Ya mwisho.
Tayeb, tayeb.
Sasa wale jamaa baada ya kuja kawa mzozo, Saidina Uthman hakuchukua hatua. Wale mwisho sasa, kuna riwaya nyingi hapa. Unajua na tarehe pia ina ila moja hiyo, kuwa haya mambo yote hayakuandikwa wakati ule, yamekuja baadaye kuulizwa kwa wale waliokuwepo, walioshuhudia, wengine wameeleza, wengine kwa kusikia. Kwa hiyo riwaya ziko tofauti. Kuna riwaya hapa pekee yake inakuja sura mpya kabisa. Kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Saba
Abdullah bin Saba
ambaye huyu asili yake ni Yahudi, si Muislamu, ambaye yeye ndo aliyosababisha mafitina mengi.
Yahudi na
Lakini sisi turudi hii pande wa pili ambayo kaueleza hata Imam Suyuti katika tarehe ya Khulafa Rashidun kaeleza yeye, kisha tutakuja na upande wa pili tutaugusia. Kwa hiyo anavyoeleza Imam Suyuti, kwa walipokuja pale wakakutana na wale masahaba wakubwa kina Saidina Ali na wengineo, wakakaa naye Saidina Ali akaenda akamhoji Saidina Uthmani, bwana, hawa watu wamekuja, wanachodai kwako kimoja tu, ikiwa huyu mtu ana makosa basi muuzulu, umweke mtu mwingine, na kama kaua kweli basi ahukumiwe, yaishe.
Mondoe.
Akaja Sayyidatina Aisha vile vile, ushafahamu bwana, masahaba tofauti wakaenda kumrai Saidina Uthman, lakini khalifa ndo mwenye amri. Mwisho wa siku Saidina Uthmani ikawa sasa hana jinsi, akasema basi haya. Walipokuja wale watu wakamwambia, nyinyi mnataka kiongozi gani? Akamwambia sisi tunamtaka Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, mtoto wa Saidina Abu Bakar.
Sayyidina Abubakar.
Haya, akasema sawa, akampa ukhalifa yule, maana yake yule ugavana ndio yule.
Ugavana akapewa. Aha.
Wakatoka wako katika mwendo wa kwenda huko wanapokwenda, masiku matatu yamepita. Baada ya siku tatu kupita, wao wako njiani, katokea kijana. Kijana katokea, lakini anawapita wale kama imma anamfukuzia mtu au yeye anafukuzwa. Wale wakamzuia, bwana we salama?
Vipi tena?
Ah, salama. We ni nani? Ah, mimi ni kijana wa Amirul Mu'minina.
Wewe ni nani? Mimi kijana wa Marwani. Ala,
Marwan bin Hakam.
wewe ni kijana wa Amirul Mu'minin wa Marwani, mbona hujielewi wewe? Mwisho kabaini ni kijana wa Amirul Mu'minin.
Aha.
Ehe, unakwenda wapi? Mimi na risala nampelekea huko kiongozi, nadhani ilikuwa ni Misri, nampelekea huko. Akaambiwa waliochaguliwa Misri huyu hapa Muhammad Abubakar, mpe huyu risala yake. Akaambia si huyu, yule aliyoko kule. Akaulizwa unayo barua wewe kitabu? Akasema mimi sina kitu. Wakamsachi sachi sachi sachi, hakupatikana kitu. Mwisho kikatoka kile kidau cha wino kilikuwa kishakauka.
Mhm.
Kutizama ndani wanahisi kuna kitu mule, toa hakitoki, wakakivunja, ikatoka barua.
Mhm.
Barua hiyo nzito, barua imetoka kwa Saidina Uthmani, kwa khalifa.
Kwa khalifa.
Bwana we, hawa wanaokuja hao wakusanye wote, waue wote, na wewe uendelee kubakia ndo amiri wangu huko, na usifanye jingine lote mpaka nikupe ushauri mie. Na imepigwa muhuri wa Saidina Uthmani, watu wote pigwa na butwa.
Ndo tarehe, ndo tarehe.
Muhammad bin Abi Bakar akawakusanya wale waliokuwepo, baadhi wako ni masahaba pale.
Ndio.
Jamani, mmeona? Kila mmoja akashuhudia kweli tumeona.
Nasemaje?
Wakarudi Madina. Rudi Madina, wakawakusanya masahaba, ikasomwa ile barua mbele ya masahaba. Masahaba wakubwa wote wakaghadhibika sana, na katika kughadhibika kwao wakaamua hawana la kusema, kila mmoja akarudi kwake kwa ghadhabu. Siku ya pili Saidina Ali akachukua ile barua, akamchukua yule kijana aliyekamatwa. Eh bwana we, hii barua hii umeandika we? Ah, mimi sijaandika barua. Saidina Uthman anasema huyu kijana wako ndio huyu, ilikuwa ni ngamia, ngamia wako ndio, huu muhuri wako ndio, lakini barua sikuandika mie.
Nani kaandika?
Kufuatilia ni khati ya Marwan ibn al-Hakam.
Fitna hiyo.
Sasa Saidina Ali akamwambia, sasa kama ni hivyo, hawa jamaa wamekuja na ni kundi, si kundi dogo, watu washajikusanya hapo, wanachotaka wao, kama umeandika wewe ujiuzulu, kama kaandika Marwani umtoe Marwani umhukumu wenyewe, kwa sababu Marwani katoa amri, wakienda kule wauliwe hawa.
Mhm. Lile kundi lile. Aha.
Ushaona bwana. Saidina Uthman akasema, Marwani mimi hapa simtoi, siko tayari mwagike damu hapa Madina. Eh bwana we. Sasa walichoamua lile kundi na wakakusanyika na wengine. Sasa unajua kishatokea jambo tena hukosi washawishi.
Ndio.
Wakajikusanya wakampiga gotari Saidina Uthman nyumba yake, hana ruhusa kutoka, karantini au tunasema amepigwa house arrest.
Umeizunguka. House arrest hiyo. Nyingine BC imezungukwa. Na.
Hana ruhusa kwenda msikitini kuswali, msikiti wa Mtume hana ruhusa kwenda kuswali, hana ruhusa kutoka, hana ruhusa kuzungumza, hana ruhusa yote.
Sasa ile kundi ghadhabu zao limetokea wapi?
Ghadhabu zimetokea baada ya ile barua.
Ili kundi ni pale pale Madina, ni maeneo mbalimbali
La hata kule walikopo. Sasa hapo ndo kuna riwaya tofauti.
tofauti.
Riwaya kwa Abdullah bin Saba, baada ya kufanya matukio aliyofanya kwa Saidina Uthman, alituma masahaba kwenda katika kila mji, Shamu, Iraqi, wapi wapi wapi. Sasa kundi moja ambayo alipoenda Saidina Ammar ibn Yasir, wakamzuia kule na wakamtia fitna. Maanake fitna iliyokuwepo kuwa wafanyakazi wa khalifa wote sio watu barabara, wanaonea watu, wanafanya. Sasa Saidina Uthman katika kufanya utafiti wake ndo akafanya hivyo. Kwa hiyo wale walijikusanya mpaka karibu na Madina, walikuwa tayari wapo kwa malengo walikuwa nayo washayapanga. Kwa hiyo kumfanyia ubaya Saidina Uthman toka mwanzo yalikuwepo malengo hayo. Sasa je, ni hawa au walikuja na wengine? Allahu alam. Sisi hatukuwepo, sisi tunasoma ilikuwa ndani ya vitabu. Almuhimu, katika wakati ule Saidina Uthman kwa hali ile mpaka maji akanyimwa bwana, hana ruhusa hata ya maji.
Na hapa ndo tunasema umri umeshakwenda.
Tena anawaambia jamani, kile kisima cha Rauma mimi ndo nimenunua, nimeweka wakfu kwa ajili ya Uislamu, mimi ni Muislamu na ninyima maji mie. Jamani, huu msikiti wa Mtume mimi ndo nilouzidisha, mmenunua mie ardhi, ndio mmenunua, tunakubali.
Nimezidisha leo, mnanizuia mimi kwenda kuswali msikitini. Akasema. Mwisho akawa sasa kiu kilipomshika sana, akauliza, je, yuko katika nyie Ali? Akaambia Ali hayupo. Je, yumo katika nyie Said bin Zaid? Akaambia hayupo. Je, yupo Talha? Hayupo. Je, yuko Zubair? Hayupo. Wale wote wale wenzake hawapo, waliokuwepo ni hawa ambao walikuwa wameshakusudia shari.
Ndio.
Mwisho wa siku akawaambia basi naomba mnifikishie salamu kwa Ali aniletee maji.
Sema.
Saidina Ali akabeba viriba vitatu vya maji akamletea Saidina Uthman. Ushafahamu bana, akamwekea maji na kila kitu. Sasa hali inaelea hivi, ikatoka tetesi ikafika mpaka Saidina Ali, kwa bwana wewe, watu hawa washakusudia kumuua.
Anahitaji kinga.
Saidina Ali akawatoa watoto wake Hassan na Hussein, akawaambia mkakae katika mlango wa Amirul Mu'minin, asiingie mtu pale.
Hussein, tayib.
Huku Saidina Talha naye akamtoa mwanawe, huku Saidina Zubair, kila sahaba wale sita walikuwepo wakati ule, wale wakubwa wakubwa wakatoa watoto wao. Sasa unaweza ukajiuliza
Kumhami Sayyidina Uthman.
swala linakuja, kwa nini hawakutoka wao?
Ndio hilo ni swala na lilikuwa linakuja kwa sababu wao ndo wazito zaidi, lakini wamewapeleka watoto.
Watoto. Lakini sasa ukiangalia hali zao na wale washakuwa watu wazima.
Tayib.
La pili, kuna fitna hapa inataka kufanyika nzito. Sasa kuna wakati unaweza wewe kama ni mkubwa usiliingilie ukasukumia tayari kuwaweka, mfano Saidina Ali kuweka watoto wake ndo tayari yuko yeye pale, hakuweka mmoja, kaweka wawili.
Na watoto ambao wajukuu wa Mtume ambao wana mambo mengi kutokana na babu yao.
Ewa.
Kwa hivyo hapo hata wewe ukitaka kwenda kufanya unaotaka kwenda kulifanya, ukiona ibidi urudi nyuma, lakini mtu akiamua shari ndo kaamua. Tayib.
Sasa hawa jamaa waliamua shari kweli, na shari walioamua sasa, wakaona baada ya kuwaona sasa nyumba ishazungukwa na hao vijana ambao wameamrishwa na wazee wao, wakasema hapa hakuna jinsi, wakaingia tu. Waingia wakakumbana nao. Saidina al-Hasan akaumia sana, pigwa majeraha mengi. Saidina al-Hussein kaumia, Abdullah ibn Talha kaumia, na nani nani, wote wameumia sana. Mwisho sasa ilipoona kwa kumhami Saidina Uthman.
Kwa kumhami Sayyidina Uthman.
Sasa Muhammad bin Abi Bakar na wenzake walipoona kuwa Saidina al-Hasan tayari damu ishamjaa, akasema hapa Banu Hashim watatusema sisi, wa mtume huyu Banu Hashim, tufanye nini? Hebu tutafuteni njia nyingine ya kuingia humo.
Kuingia nyumbani kwa Sayyidina Uthman.
Sasa kutafuta njia nyumba ya jirani, ndio walio wakaparamia wakaingia.
Wale wako mlangoni, wamesimama mlangoni, hakuna topea. Tayib.
Kuingia kule Saidina Uthman yupo yeye na mkewe tu na Marwan ibn al-Hakam. Sababu Saidina Uthman ndo kamhami yeye, kakubali yeye nafsi yake kunini kumhami yeye,
Hapa ni hawa wake wengine ambao sio Ruqayya na Umm Kulthum wameshakufa, kaoa tena.
sio wale washakufa, wale washakufa tena mwingine.
Tayib.
Naam,
Unajua tusivibasha mapengo mapengo haya. Tayib.
kuingia
Wanamkuta
wanamkuta Saidina Uthman yupo na anasoma Qur'ani na kafunga mwezi 18 Dhulhijja, kafunga. Kuingia akasema bwana huyu kwanza, wakamwamrisha avue nguo zake. Katika riwaya moja Saidina Uthman akasema sijawahi hata siku moja mimi kukaa bila nguo, sivui. Ushafahamu bwana. Huku mkewe anapiga makelele, lakini sasa kwa sababu na nje huku tayari kuna vurugu, hapa sikiki.
watu wale kina Hassan na Hussein hawasikii kitu
Ushafahamu. Wakamlaza. Sasa riwaya moja kwa Muhammad bin Abi Bakar akataka kumuua Saidina Uthman. Saidina Uthman akamwambia, wallahi leo babako angekuona hali hii basi ingemkera sana, angesikitika sana. Kusikia vile ile panga likamwanguka, akarudi nyuma, hakumfanya kitu. Sasa wale waliokuwepo wengine ambao tayari washakusudia mambo, wakammaliza Saidina Uthman, wakamchinja hasa,
wakati huo anasoma Qur'an.
na damu yake ikaangukia katika aya fasayakfikahumullahu wa huwa samiu.
Allahu akbar.
Fahamu bwana.
Ndio
Tokea hali ile, yule mama mwisho tena mkewe kelele zake, mwisho kafungua mlango akamwambia watu, Amirul Mu'minin akashauliwa.
shawao. Nani unamjua?
Bwana unamjua aliyomuua? Akamwambia mimi simjui, lakini Muhammad bin Abi Bakar alikuwa pamoja nao.
Basi ndio anachojua yeye, lakini nani hajulikani. Inasemekana ni kijana ambaye alikuwa akiitwa Himara. Sasa ushafahamu bwana.
Tayeb, tayeb.
Basi Saidina Ali akapata habari huku, masahaba wakavunjika sana, akaja pale wako katika hali nyingine. Saidina Ali akampiga Saidina Al-Hasan, akamwambia itakuwaje ameuliwa Amirul Mu'minin wenyewe mko hapa.
Na mimi nimekuwekeni hapa mlinde.
Akampiga yeye, akampiga Saidina Al-Husaini, akawatukana wale vijana wengine wote wale.
Walipewa kazi ya kumlinda. Tayeb, tayeb.
Kisha akamuuliza mkewe, akamwambia mimi sijui, lakini Muhammad bin Abi Bakar alikuwepo.
Alikuweko,
Akamwita Muhammad bin Abi Bakar, hebu sema. Akamwambia mimi bwana sijamuona. Kweli niliingia paka ndani, ushafahamu bwana, lakini alivyoniambia maneno yale,
nikarudi nyuma. Aha.
ushafahamu bwana.
Sasa kina nani?
Kwa hiyo kwa ufupi, Saidina Uthman akauliwa hali ya kudhulumiwa, ni dhulman, lakini Mtume alikuwa shaeleza kwa bwana, wewe utakuja kwa shahidi, balaa itakupata, lakini utakuja na kuwa shahidi.
Shahidi.
Ndio ushahidi ndio upata vile kwa hali ile.
Tayeb.
Sasa hapo wewe fikiria, kuna jamaa za Saidina Uthmani wako mbali huko Shamu, wapi wapi wapi, kina Muawiya kina nane. Sasa itakapokuja kuhusu Saidina Ali hapo ndo kimbembe kimeanza hapo.
Ndo hapo kishindo hicho.
Manake si kishindo kidogo, kwa sababu waliomua Saidina Uthmani kwa riwaya si makafiri,
Ndio. Ni Waislamu na
na wamemua kwa kumhukumu kwa mambo aliyofanya, kwa tuhma ambazo kila tuhma lina jawabu lake kisheria. Kusema aliwapa nafasi wa jamaa zake, lakini na yeye ametoa hoja, Mtume kafanya hivi, ushafahamu bana.
kafanya. Tayeb.
Ikiwa sijui kaongeza msikiti, kulikuwa kuna haja, ushafahamu bana.
Tayeb.
Sasa kila jambo, na hapo kulikuwa kuna fitna, kuna huyu Marwan ibn al-Hakam ni jamaa yake Saidina Uthmani, ambaye na yeye huyu inaonekana kuwa toka mwanzo alikuwa na cheche za fitna, mshafahamu. Ndio maana baadaye ikaja khilafa Bani Umayya, ikaja sasa huko kina Abdul Malik ibn Marwani na wengine na wengine. Sasa hii yote ni kuonyesha, na hapa lazima tukubali hii ni tarehe. Tunaposoma tarehe hatutakiwi kuwa na jazba
Hukumu uisome tu, ni matokeo yale.
na hatuna la kufanya. Sasa hivi mfano akatokea mtu akasema, bwana kilichofanyika makosa, utafanya nini? Ndio ishatokea, utarekebisha vipi? Huna la kufanya, wala haikupi wewe thawabu ukaanza kumsema Saidina Uthmani au ukamsema Saidina Ali au ukamsema sahaba mwingine yoyote upate, bali utapata dhambi. Mwenyezi Mungu kakadiria atokee. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakadiria Nabii Allah Adam kakatazwa na Mwenyezi Mungu, achilia mbali na Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo tunda usile, na akala. Na lao asingekula sisi tungetokea.
Tusingekuwepo. Tayeb.
Sasa hii yote ni qadar. Kuna mambo mengine yanaendana na qadar. Sasa likiwa jambo Mwenyezi Mungu kashalipanga litokee na mtume alafu uzuri uliokuwa mtume kaeleza. Ingekuwa mtume hajasema tutasema maajabu tu yametoka. Si maajabu, mtume kishasema toka mwanzo mpaka habari ya Saidina al-Hussein yatamtokea, Saidina Ali yatakayomtokea, Saidina Uthmani, Saidina Umar, yote kashasema. Saidina Umar ni mlango ukivunjika balaa ndio hizo balaa. Sasa haya yote tunatakiwa sisi kama ni Waislamu tusome kama ni ilmu, kama ni tarehe, lakini tusiwe na rai zetu binafsi kwa bwana sisi hivi au vile, la, hiyo haitakikani.
Tayeb. Tusite hapa kidogo, alafu tutarudi tena.
Naam. Naam.
Tayeb. Watazamaji wetu, hapa ndo katika ule uzito tulioelezea wa Uislamu ulipoanza, na utaona kwamba kama alivyosema ustadhi hapa kwamba sisi tusihukumu, sisi tusome halafu tuone, na yale matokeo ni kwamba huyu mtu si mtu mwepesi, na katika masahaba wakubwa tumekuja kuelezea mpaka kisima chake ambacho mpaka leo kinatoa huduma.
Naam.
Wapenzi watazamaji, leo tumemkamata khalifa watatu ambaye naye ana mengi, lakini hapa tulipomalizia kwake ndipo tutupoanzia kwa khalifa wa mwisho ambaye katika programu yetu Saidna Ali bin Abi Talib, naye ana mengi sana, ana mengi sana.
Naam.
Na baada ya hapo tutakwenda kwa wanawake, lakini leo kumeshakuja kitu chengine kwamba tumtizame Khalid bin Walid. Tumtizame Khalid bin Walid.
Naam.
Ustadh Mustafa Iqbal Sameja, nakushukuru, asante sana.
Naam. Naam. Jazakallah khair. Asante.
Nashukuru Maliki kule katika kamera na sauti kutuwezesha.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa akatuwezesha kuweza kukifanya kipindi hichi. Basi fuatana na mie katika kutia nia. Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawaitu sawma ghadin an adai fadli Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala iman wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jalla. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Tumeshaingia kumelikata Ramadhani nusu, na leo tumeanza kunuti kwa kina sisi watu wa hapa, wenzetu wametangulia na kunuti, na hapa tunaashiria kwamba Ramadhani haipo, inatuaga. Yani sasa hivi na maana tumeshapanda, tuko top, tunateremka. Basi hadi mara nyingine kwa gai si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.